Madam, take your
Tulia, tulia hapa wewe. Tulia. Ati niwe, hebu maliza.
To be
Wacha, wacha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Niambie huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ngoja, ngoja.
Niambie huyo ni nani?
Ona ndoa yako.
Unanionyesha?
Mama, sasa ni nini? Mzee, si mimi. Mzee.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Utashinda ukiniambia hivyo. Utashinda ukiniambia.
Mzee, please, please. Usijiumize akili. Acha.
Na usinitusi wewe.
Tunashiriki na yeye kwa
Na usinitusi wewe.
Wananchi.
Mimi ni mtu wa heshima. Mimi ni mtu wa heshima.
Wananchi mnajionea.
Kuprovoke ndio ufanye hivyo, usifanye.
Wananchi wanajionea.
Si unaona kitu anafanya?
Wananchi wanajionea.
Yeye anatafuta kura. Anataka akutusi ili umvute umvuruge, na unasema alikuwa India.
Wananchi mnajionea.
Wacha kumchokoza, wacha tu.
Siwezi pigana na yeye.
Tongoza siana mimi nataka kumuuliza mimi ni mwanaume.
Na asifikirie tena muogoja. Asifikirie tena mimi namuogopa mimi. Asifikirie na watu. Asifikirie mimi namuogopa. Mimi sikuogopi.
Tafadhali.
Sikuogopi.
Acha. Mtaumizana hapa. Mtaumizana hapa. Bure. Bro, ulikuja vita?
Ah, sikuja vita. Alafu nikuja heshima juu tu maswali zangu.
Hebu kaa chini. Sasa ukimwambia wewe sikuogopi, sikuogopi, hebu kaa chini, kaa chini.
Kwa pia mimi niko na mwana mtoto kwa mgongo nimebeba.
Kaa chini, kaa chini mzee.
Sina mayai kwa mfuko.
Ah, kaa chini.
Sikuogopi kaka.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Relax. Sawa, tengeneza shati. Okay. Sije mkanijazia watu hapa wakifikiria watu wanauana.
Bwana J.
Yes.
Unajua niko na uchungu wa aina gani? Nikijua yale yote huyu mwanaume Kinyankarika vile amefanya, wakasikana na mke wangu.
Wananchi mmejionea. Mmejionea wananchi. Wananchi mmejionea. Hawa ndio viongozi.
Lakini wacha nikwambie kitu moja bwana MCA. Usije ukafanye mtu kwa sababu unajua he might be finya hapa bana. Hapa hivi. Finya hapa. Eh? Anaweza akawa ako hapa. Unasikia kitu yote anasema wananchi mnasikia. Wananchi maybe anataka
Wananchi wanajionea. Mimi 2027 mnaona kiongozi wenye mtachagua. Mnajionea vitendo. Sasa hawa ndio wazee viongozi. Tulisema viongozi ni vijana.
Aya, ndugu yangu, tuachane na siasa kwanza.
Mnajionea.
Juu naona ni kama siasa ndio mnaendelesha sana hapa. Tuachane na siasa. Tukuje kwa familia. Sawa? Kuna kijana ya huu mzee anaitwa Alex. Sawa? Kulingana na yeye, sijakisema vile wakati tulikuwa na wewe, mimi nilinyamaza. Anasema wewe na huyo Alex mnafanana. Direct wangu. Kito, unaweza mpigia Alex akuja hapa? Unaweza mpigia uone kama anaweza patikana Alex?
Aweza patikana sasa ametoka amemaliza kati.
Okay. Hebu angalia kama Alex unaweza mpata.
Sawa.
Sawa.
Bwana.
Wewe umesema Alex, uko na mahusiano gani ulikuwa na mahusiano gani katikati ya wewe na mke wa bwana MC hapa?
Nilikueleza kinagaubaga. Nikakwambia mke wa sijui ni mke wa Iburu Kenge. Tunashiriki naye kwa kanisa.
Na usinitusi. Na usinitusi wewe.
Tunashiriki naye kwa kanisa.
Na usinitusi wewe.
Wananchi wanajionea, wananchi wanajionea.
Mimi ni mtu wa heshima. Mimi ni mtu wa heshima.
Wananchi mnajionea, wananchi wanajionea.
Kuprovoke ndio ufanye hivyo, usifanye. Si unaona kitu anafanya?
Wananchi wanajionea.
Yeye anatafuta kura. Anataka akutusi ili umvute umvuruge, na unasema alikuwa India.
Wananchi mnajionea.
You never know. Sijui kama unaelewa. Wazungu wanasema shikanisha, Waswahili wanasema shikanisha dots. Nyinyi Waswahili wa wapi?
Nitakufyeka kama nyasi, mimi sikuogopi.
Sasa hivi mzee, nikuuliza wewe kitu ulifanya uite ule hapa.
Mzee.
Maana hakuwa na haja na wewe kabisa. Na hata wakati aligundua ni wewe ulifanya hayo maneno yote hakutafuta.
Yeye
Ama ulimtafuta ndugu yako?
Sikumtafuta.
ametafuta yangu, ametafuta ndio hizi amenipigia simu ananiambia.
Tuambiane na yeye nini? Tuambiane na nini? Tuambiane na yeye kwa nini?
Nikuje nifanye kazi na burugai kama hii. Kakangu.
Mimi nikakupigia simu.
Sasa nifanye kazi na mlaghai mimi.
Mimi nikupigia simu wewe.
Tafuta, kila mtu anaona kwa mtandao.
Mwizi wa wake wenyewe.
Ah, ya.
Mwizi wa wake wenyewe.
Wewe ni mchungaji, mchungaji wewe.
Yaani mpaka umezaa na mke wangu na hata una adabu.
Sasa mtoto ana
Umezaa mpaka na mke wangu hata una adabu.
Kenge wewe. Wewe rudi kwa kanisa, kazi ya hudumia watu kwa kanisa bana. Uongozi uko na vijana ni sisi. Umeshindwa kufanya kazi, sasa unatusingizia mambo ya mabibi na mafamilia. Linda boma yako bana, linda boma.
Umenitia hapa nini? Umenitia hapa nini Jay?
Jina yangu isiharibiwe.
Mzee, kwanza mimi niombe msamaha tena.
Kwanza wewe uko na makosa kubwa sana.
Gani?
Ulipublish. Umeweka kwa kila mtandao news, MCA sijui nini, ameiba familia, ameiba nini, ametukana nani? Ametukana nani huyu Mkenya?
Si uende kotini. Kama umeharibiwa jina, hapa ni koti. Hapa ni koti.
Juu
Sheria inasema mtu akikuharibia jina uende kotini.
huwezi weka habari zangu kwa TV.
Uende kotini.
Kabla ukuje kwa mwenyewe ujue.
Sasa tuliweka na tutaendelea hata hizi ziko live.
Endelea kuweka, endelea kuweka, hata hizi kuweke.
Hata hizi zinaendelea live. Hata hizi zinaenda live, ujinyonge.
Nyinyi ni wanaume.
Na ni kweli wewe ni mlaghai, wewe ni mlaghai, na wewe ni mkora, na wewe ni mlaghai.
Kama nyinyi ni wanaume, mweke. Kama nyinyi ni wanaume, mweke hata hizi.
Wewe ni mlaghai na wewe ni mkora. Hata saa iko live, iko live. Hata saa iko live.
Hiyo nao ni ukweli. Mambo gani haya?
Iko live.
Live. Sasa ukimisbehave ndio uko live.
Kama yes, iko live.
Unajua wananchi wanaona, mimi na kila mwananchi.
Enda ukasema kama umeharibiwa jina.
Mimi sio na mdomo, nafanya mahudumia wananchi.
Kama umeharibiwa jina, wewe ni mwizi wa wake, wewe ni burukenge.
Mtapeli wewe mchungaji, msherati wewe.
Mpaka ulipewa kazi, ulipewa kazi na gavana.
Ya.
Ulipewa kazi na gavana kumwaga pombe haramu, ukaenda kupea vijana. Tauna adabu kafutwa.
Kaa chini.
Sasa ni kazi gani unafanyia wananchi unasema kazi ya wananchi?
Penda kama
Tauna adabu. Tauna adabu.
Mwambie.
najua nafikiri namuogopa mimi.
Eh?
Wananchi wanaona, wananchi wako nyuma yangu, wanaona, wanajua hata wajionea viongozi wao.
Unafikiri wewe bila kuogopa? Wananchi wa gani hawakukuchagua? Wananchi wa gani hawakukuchagua?
Mtu bana wewe.
Mwizi wa wake wale wengine.
Sasa uliniambia alikushinda na kura mbili huyu.
Tauna adabu.
Na yeye akasema
Aliniibia.
Kula elfu nilimshinda na kura. Nilimshinda na kura mbili, nilimshinda na 2,000.
Kaa chini.
Nilimshinda na kura 2,000.
Huyu anasema elfu.
Na kama alikuwa enda kastaki.
Unajua naumia.
Enda ukastaki.
Naumia zile pesa nilitumia kutayarisha hiyo kampeni.
Enda ukastaki. Pesa gani na huko unatumia pesa ya wanawake wengine? Hata kampeni ulikuwa unafanya pesa ya wanawake wengine.
Sasa tafadhali.
Eh?
Hai.
Kwani unafikiri nakuogopa mimi?
Kaa chini, kaa chini hapo.
Unafikiri nakuogopa?
Kaa chini.
Sasa unacheka nini? Mimi niliona mpaka meno ya busio yako. Sasa unafikiri anacheka na wewe? Mwizi wake wale wengine.
Maana hiyo meza inahitajiki hapa. Tukae wote hivyo watatu. Tuone.
Umenitia nini?
Nisaidie na hiyo huduma ya wananchi.
Huduma gani?
Hizi simu ndio ofisi yangu sana siku hizi.
Te wananchi. Wananchi wa gani? Wananchi wa gani?
Haya, ulitaka?
Hata nimesikia ati akisema ati yeye ni MCA Agawarigino ward. Enda uchukue map ya Kenya. Uangalie kuna kama kuna wali naitwa huyo amesema ati Waligino Agawarigino ward.
Kuna kitu moja Biblia inasemanga.
Biblia.
Huwezi ongoza.
Biblia. Hubiri Benny Hinn. Hubiri Benny Hinn. Hubiri Benny Hinn.
Huwezi ongoza.
Mzee, nikushikie tu hivi, haina shida.
Asante sana. Huwezi ongoza. The basic ile ya kuongoza ya leadership ni familia. Na kama ameshindwa na kulinda boma yake, ameshindwa. Unafikiri ataongoza wananchi?
Ulikuwa unataka nikae na yule kijangarika ili muendelee na kuchukua mali yangu.
Si umesikia kinyangalika?
Yes, ulikuwa unataka nikinyangarika na wewe pia nikinyangarika. Nilinyangarika wawili, nilinyangarika wawili walishikana.
Bana.
Sawa.
Nilinyangarika wawili walishikana.
Asileta
Sawa, ni sawa.
Hata nimeshindwa ni nini?
matusi mwanaume.
Ni wewe mwanaume.
Nilinyangarika wawili. Yeye kwanza muulize kama ako na mke. Muulize kama ako na mke. Na yeye anakaa kwa nyanya mzee mwingine.
Uko na mke?
Yeye hata hana mke.
Mimi niko na mke, niko na familia, niko na watoto wangu.
Yeye mpigie simu tusikie.
Watoto wangu wako ughaibuni.
Wagani, wagani, wagani na wagani isipokuwa Alex.
Sikuang'ana kama hawa.
Na hata una adabu.
Mimi siwezi, mtoto anakaa kichwa ya mbuzi, sasa huyo anasikia mtoto wangu.
Mimi yani unafikiria ati nikukuogopa. Mimi najua ulitoka India siku mbili iliyopita. Sasa unataka kuniletea madhara, siwezi kukugusa. Lakini ungekuwa na health kama mimi, ningekunyorosha uone. Lakini najua siwezi pigana na mgonjwa.
Nimekwambia kitu moja, nimekwambia kitu moja.
Siwezi pigana na mgonjwa.
Mimi sibebangi mimba.
Siwezi kuongea na mgonjwa.
Bibi yangu inabebanga mimba. Sikuogopi kaka.
Siwezi kuongea na mgonjwa.
Ah, yeah.
Ya, unaona hata kukaa anakaa hivi. Ako na shida, hana tumbo, hana matumbo, hana matumbo.
Anakaa hivi nani? Anakaa hivi nani? Angalia hawa. Angalia, angalia.
Wacha kumchokoza, wacha tu.
Eh? Kama namtongoza si mimi nataka kumuuliza mimi ni mwanaume.
Siwezi pigana na yeye.
Achana naye.
Na asifikirie tena mwogoja, asifikirie tena mimi namuogopa mimi. Asifikirie na watu, asifikirie mimi namuogopa. Mimi sikuogopi.
Tafadhali.
Sikuogopi.
Tumesema ametoka India. Anaweza kukuletea mashida. Unaweza
Sasa wananchi wanaona viongozi wenye ugomvi, wenye fujo. Sasa hao ndio viongozi wenye walichagua.
Hebu kaa chini.
Mimi nitaenda. Mimi nitaenda.
Kaa chini.
Hatukuogopi. Unajua ukienda wananchi wataona walichagua.
Na mlikuwa mnanitia nini? Ni kitu gani mlikuwa mnanitia?
Acha aende,
Mimi mlikuwa mnanitia?
Ni alikuita.
Na sasa ni wewe gani?
Ah, mzee.
enda, enda.
Ni kitu gani?
Sasa ulimuita akuja aende.
Ni kitu gani mlikuwa mnanitia?
Kama anataka kuenda aseme anaenda.
Sawa, mzee, dakika moja basi, dakika.
Juu wananchi wataona wenye walichagua watu waje.
Dakika moja. Haya, kaa chini, kaa chini basi. Kaa chini. Kaa chini. Achana na yeye, achana. Sasa mbona unachokozana?
Ha, simuogopi kaka, simuogopi huyo. Wananchi wanajua mimi ndiye kiongozi wao.
Mimi naona
Kiongozi shupavu.
mimi naona ukiendelea hivi nitakufukuza mimi mwenyewe. Nitakufukuza mimi mwenyewe.
Nifukuzeni, wananchi wanaona hata mkinifukuza mnanidhulumu. Umelipwa ufanye hii maneno.
Hebu mpe jaketi yake. Shika jaketi yake. Tafadhali. Ukimisbehave tena kitoo. So mtu atatoka nje. Kaa chini. Kaa chini. Tafadhali.
Mimi si
Tafadhali. Wacha.
Sitangojea tena.
Wacha.
Sitangojea tena. Sitangojea tena.
Nataka ni simu yangu niende.
Sitangojea tena.
Sasa ndio viongozi hao.
Mwizi wa wake wenyewe.
2027 tupatane ndani.
Maraya burukenge.
Wananchi wanaona kasia wewe.
Hata una adabu.
Mnatukanana vipi?
Sasa mlikuwa mnanitia nini shwari? Mlikuwa mnanitia nini?
Mzee, kaa chini please. Kaa chini.
Unajua kuna time utaniita huko kwako na nisikosa kukuja.
Ndio maana naomba.
Hakuna wakati unanitanga na kibianga. Sijawahi kosa ukiniita, but kama utakuwa ukiniitia mambo mengine kama hii, sitavumilia.
Ndio naomba msamaha.
Uliniita nikakuwa humiliated na mke na watoto, tena ona mwingine. Kwa hivyo kama wakati wote nikikuja kwa ofisi yako nitakuwa nikienda nikiwa na uchungu ndani ya moyo, nitakuwa nikikuja kufanya nini Bwana J? Haya, amesema umesema aliye aliniita, alikuwa amenitia nini? Secondary, umesikia nikisema aseme ni MC wa wapi?
Anasema
Kama anasema raia ati ni raia wa gani? Hata ukiangalia hizo simu ana shida, pengine hata si hakuna simu inapigwa, ni yeye anajifanya tu. So mimi tangu ile interview na watabu mke wangu arudi kwao, mimi niko na amani, naendelea na kazi zangu, na mimi sikufuata hata sikuwa na haja nijue huyo mtu ako wapi, wamefikishana nini, isipokuwa ni wewe umeniita. Kwa sababu mimi nataka kusahau na yale yote imepita, ili niweze kufanyia wananchi kazi na nikiendelea kufanya kazi ya Mungu. Wacha nikwambie Bwana J, mimi tangu kabla niingie kwa siasa, mimi nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu. Mimi mpaka mimi ni muimbaji. Nimeimba nyimbo za gospel. Na ndiposa hata sauti, na ndiposa hata tangu interview ya kwanza niliona comment nyingi watu wakisema huyu ni mhubiri, anafaa kuwa mhubiri. Yes, mimi hata kama mimi ni MCA bado natumikia Mungu wetu. Niko na nyimbo zangu, hata ukienda YouTube ziko pale. So si ati mimi nafanya MCA na situmikii Mungu. Na kitendo kama hiki kimefanyika leo, ninasikia huzuni sana, kwa sababu juu ya hasira nimefanya mambo mengine sifai kufanya. Nasikia tu Kuomba msamaha kwa Mungu, kuomba msamaha kwa wananchi, kwa sababu kiongozi hafai kuwa anapiga, anafanya vita, analeta furugu, but inafika mahali kupandwa na mori kwa sababu ya uchungu. Ukijua huyu mtu amekuibia mke, amezaa na mke wako, wamebadilisha mali, na ndiposa unasikia akisema ati nilishindwa na familia, nitafanya aje kazi ya wajumbe. Kwa hivyo alikuwa anataka yule mke aendelee kukaa kwangu, wanyonye mali zangu zote, lakini saa hii analeta hizo vurugu kwa sababu ili mipango yao haikuenda through. Haikuenda through. So ningeomba tu wananchi, nimeomba msamaha kwa sababu ya ile vurugu imetokea. Nitaomba True K Media TV msamaha kwa ile vurugu imekuja hapa. Nimeomba msamaha kama kiongozi, kwa sababu kiongozi anastahili kuwa kielelezo ya mambo yote, but ni hasira, ni hasira. Bwana J, mwanaume hushikwa na hasira sana, akijua mpaka mwanaume amemwibia mpaka mke, amezaa na yeye, na yale mambo mengine maovu wanafanya. But I'm very sorry, nimeomba msamaha.
Sijali ndugu yangu.
Asante.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Pia sisi tunaomba msamaha. Personally, I am sorry.
Yes.
Kwa sababu ali request akasema anataka kuongea na wewe.
Yes.
Na kwa ile in the middle of the call wewe vile ulisema nakuja.
Yes.
So mimi nikasimamishia hapo. But he used my phone. If at all kama angetumia simu yake ingekuwa makosa ni yake. So pia mimi nahusika.
Okay.
Nisamee ndugu yangu.
Thank you.
Hayo mengine, ile kitu tu ningetaka kukukosoa kidogo, na utanisamea.
Yes.
Ni pale pa kama hata kama Alex sio mwanao na ulisema umejivunia yeye, at least defend yeye mahali popote utasikia ukiitwa Baba Alex, itika.
Okay.
Kwa sababu itampatia yeye nguvu pia.
Ni kweli.
Akiwa mahali popote anasema I have a dad.
Yes.
Tafadhali.
Hapo nimekuelewa. Na nitajaribu kurekebisha.
Yes. Ni hapo tu mimi.
Although
Ni hapo tu.
singeweza kusema.
Unajua nilikuita nilikuita hiyo intentionally ili umuonyeshe kwamba hata kama mtoto anaweza kawa wake, but amekataa.
kwa sababu yule
Yeye amesema ni uongo, na pia ule mke wake amesema ni uongo. So maybe if at all utakaa chini uone maybe kama DNA inaweza ikafanyika, you never know.
Okay, Bwana Jay, kuhusu Alex, sina shaka ya kwamba yeye si mtoto wangu, sina shaka. But mimi niliamua huyo mtoto ni wangu, yeye ndiye atarithi mali yangu, kwa sababu ako na heshima na ananirespect. Then hata kusaliwa nje ya ndoa kwa Alex haikuwa makosa yake. Yeye hakuna mahali aliandika ama akaandika SMS ati mimi nataka nizaliwe na mtu fulani. Ile makosa ilifanyika kwa mama yake kuenda nje ya ndoa na akasaliwa na huko. Kwa hivyo ni vile singeweza juu ya uchungu kukubali ati mimi ni baba yake mbele ya huyo mzee, na nikijuanga tu yeye ndiye alimzaa. But kwa moyo wangu ni hasira, but kwa moyo wangu niliamua mimi ni baba ya Alex na tutaendelea hivyo, na asante sana kwa kunirekebisha hapo. Thank you very much.
Karibu sana.
Asante.
Labda usalimie watu wako tukimaliza.
Thank you very much. True K Family.
K
Niko na furaha kwa maana tangu wakati interview hii imeendelea. Ninashukuru, nimeona messages zenu mkinipongeza, wengine wananipigia simu direct, wengine wananiandikia message, na for sure niko na amani kwa vile mmenisikilia. Muendelee na kunisikilia, na ninampenda hata wale watu wa wadi yangu. Mungu ambariki na mtende mema. Tuko pamoja na tutaendelea pamoja. Asante sana.
Yes.
Asante sana Bwana Jay.
Karibu sana.
Na ukiniita tena nitakuja, but usiniitie huyo mzee tena, usiniitie huyo.
Aha. Nisikuitie hao. Sitafanya.
Na siku ingine tulimalizana na ile familia. Ukitaka kuniita niite juu ya Alex, hao wengine wachana wao.
Okay.
Thank you very much.
Thank you, thank you. Thank you ndugu yangu.
Asante, asante, tuko pamoja.
Karibu sana. Aya.
Asante.
Okay. Shukran sana my people. Mambo imekuwa vile ambavyo umeona na tunashukuru sana. Be blessed in wherever you are. Sitaki nichukue muda wenu mrefu sana. You can leave the comment down there and maybe you tell us if the show is good and if you were entertained at the same time educated. We appreciate. Be blessed. Thank you.